Na mimi nilikuwa napenda tu kuongezea hongera sana kwa Yanga kwa sababu tunaona maendeleo ya Yanga yako vizuri tofauti na mwaka kwanza. Nakupa hongera.
Wape hongera wananchi wote, sio zangu peke yangu, ni za Watanzania.
Mashabiki wanasema Haji Manara na Kismati kaondoka na Kismati huko, watu wamekufa kule, watu wameamka.
Sio swala la kismati, mimi nafanya sana kazi. Yaani unajua shida wa Tanzania wanadhani mambo yanakwenda tu kibahati bahati. Kila mtu bahati anaitaka. Mimi napiga mzigo mzee, mimi sio mchezo. When it comes kwenye kazi nafanya kazi. Nilipotoka wananijua huko. Yaani mimi niking'ang'ania jambo langu, nikitaka kubrand kitu, nikitaka kupromote kitu kinakuwa. Nani sasa hivi anazungumzia jina Utopolo? Si nimekufa.
Watu wamenyamaza, watu wanajiuliza hilo.
Watu wanazungumzia makolo, watu wanazungumzia makolo. Hapo ndo utakapomjua Haji ni nani.
Ndio.
Watu wanadai kiti chako kilisiki bwana.
Kurithi atapatikana mrithi. Hiyo haiwezekani. Mimi sio malaika. Watampata mrithi. Shida wasimtafute mrithi, lazima anayefanana na Haji. Haji anazaliwa mmoja tu kila baada ya miaka milioni. Yaani watafute tu mtu wa kwenda kusema bana twende nini ba. Lakini kumtafuta Haji, Haji ni kitu exceptional. Utakipata tu kirahisi rahisi. Mungu aumbe kina Haji wengi sana. Anaumba after every 100 million years ndio analeta Haji mwingine. Kwa hiyo wanaweza akapata msemaji, lakini atakuwa anaomba Mungu anajisaidia, sio Haji. Haji above the level.
Okay, sawa. Umekuwa ukisema kwamba hautaki kujibishana na watu wowote, pengine sehemu ambayo ulikuwa umetoka, pengine kuna baadhi ya watu wanatumia nguvu labda kusema hivi na vile, ni kwamba tuendelee Haji kukaa kimya vile vile, kwamba hautomjibu mtu yeyote kwa ubaya.
Mimi kusema kwanza naona raha. Usiponisema mimi nakuwa unitendei haki. Wacha waseme, lakini wananizuia nini? Unanisema unanizuia nini? Yaani unaniharibia nini ukishanisema? Mambo yanakwenda, wacha waseme. Nani keshawahi kusikia kuna wadi ya wagonjwa, kuna wagonjwa hao wamesemwa sana, wamelazwa, wako taabani, wametiliwa drip, na hawapo wagonjwa hao, si ndio? Wala alipo kaburi la mtu aliyekufa kwa sababu kasemwa sana. Kwa hiyo wacha wakisema, hawanizuii chochote. As long as mambo yangu yanakwenda, kila kitu kinakwenda, namshukuru Mwenyezi Mungu. Thanks a lot guys.
Na mimi naomba niulize swali la mwisho, swali la mwisho naomba niulize.
Swala la ulinzi limeimarika sana eh? Walinzi ni wengi kwa sababu ya maneno, naogopa labda watu wanaweza kukuteka hivi timu fulani.
Nani na
Mimi naomba niulize swali la mwisho. Katika naniliu ambayo ilikuwa inaendelea mechi ya juzi, uliposti caption na ulimposti kiongozi CEO wa Simba na ukaongea baadhi.
achana na habari za kuzungumzia watu. Mambo ya Instagram, watu
Lakini watu walisema uwajibu, lakini mbona uliwajibu?
nikimzungumzia nitampa, unaweza ukampa mtu, achana naye. Mimi na mambo mengi.
Lakini mbona kama
Kwa nini leo kwa nini
eh?
Neno lolote kuelekea dabi ya tarehe 11, of course umekuwa kwamba ni mtu ambaye unaonyesha kwamba ushindi ni lazima
sijawahi kusema hiyo. Mimi siwezi kusema ushindi ni lazima hata siku moja. Katika maisha yangu mimi naujua mpira. Wewe usinisingizie. Na kwa nini niseme hivi? Ushindi lazima, mimi sio Mungu bwana. Vipi brother bwana?
Neno lolote. Usiku mwema bwana.
Mahusiano ya watu. Alafu sio mahusiano ya uhawara, huu ni uhusiano wa ndoa. Huwezi kwenda kushabikia kuvunja ndoa za watu na kuandika mambo ya uongo uongo. Lakini sasa wanajisikiaje sasa hivi? Yaani wanajisikiaje kipindi hiki? Wanaonaje yani?
Sema midomo imefunga hiyo.
Toka mafunga
Okay, sawa. Tumeona Manara wala back in the days and nowadays anazidi kunawiri, sura yake imejaa nuru. Ni kwamba pia shemeji anachangia ama pia sehemu ambayo upo sasa hivi mafanikio yanazidi kutanuka.
Always niko hivyo, sijui labda eti kuna kitu kimeongezeka, sijui labda inawezekana, never know. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, pale panapokuwa na riski, panapokuwa kuna mambo yanakwenda vizuri, lazima useme Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu si haba, na naona mambo yanakwenda vile ninavyotaka mimi, alhamdulillah, lazima niseme thanks God.
Vipi Haji, wewe unakwepa vipi mishale ya wasanii marafiki zako, alafu wao na ugomvi wao, alafu wewe unazungumza nao pia? Hakuna namna inakuwaga sometimes pengine mwingine anakataa kuongea kwa sababu una pande zote mbili.
Uzuri washanijua. Yaani mimi katika maisha yangu wasipendi kuchaguliwa rafiki wala adui. Kazi yangu sio kurithi maadui wa watu, ni bora nirithi rafiki wa mtu. Ugomvi wao mimi haunihusu, kwa sababu wao wote mimi nawahitaji na wao tunahitajiana mjini. Kwa hiyo mimi siingilii kwenye magomvi yao, wote rafiki zangu, na wote tukikutana tunachati, tunaongea, tunacheka wote. Siingilii yananihusu nini mimi? Kwa sababu wale kuna siku watapatana, alafu wewe ukishaingilia kwenye ugomvi wao, kesho ukishapatana sura yako na kuona wapi. Kwa hiyo siwezi kufanya kazi hizo. Yaani mimi wote rafiki zangu.
Amo nikikutana naye tunaongea, tunacheka, ananipigia simu akitaka jambo lake, bwana nataka kuna mpirani leo brother, nataka tiketi. Namwambia Amo basi pelekeni ya matiketi, ndugu yangu anakuja uwanjani. Tukikutana klabu tunacheka. Ali mwanangu wa Kariakoo, mtoto wa kitaa, nacheka, tunaongea. Diamond rafiki yangu binafsi, tukaa tunacheka. Hiyo ndo maisha. Mimi siwezi kuingilia magomvi. Nihusu kabisa mimi hata siku moja.
Sawa. Haji, kuna video clip ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikikuonyesha uko na Wema Sepetu, Miss Tanzania. Ile ilikuwa wapi na ilikuwaje ikawa vile?
Kwa nini usiende kumuuliza yeye?
Kwa sababu wewe mwenyewe ni muhusika.
Wewe ukamuulize yeye, mimi niulize habari ya Naida. Unaniulizaje wewe vipi umetumwa?
Kwa sababu wewe ndo
Wewe umetumwa eh? Utakuwa umetumwa. Tena nishakujua alokutuma.
nani tena Haji?
Aha, endelea. Swali lingine.
Kwanza Haji, umeonekana una mapenzi sana na watoto wa kike. That's why mwanao alivyokuwa anaenda kusoma umeumia sana. Kwa nini sasa usingefanya asome hapa Tanzania ili usiumie uendelee kuwa naye karibu? Shule zipo, vyuo vipo.
Inawezekana labda ni kwa sababu unajua sipendi kuongelea sana masuala unajua kifamilia nini, mtoto mwache asome, utamweka katika pressure mwanangu, mwache asome kwanza. Lakini nilichagua akasome nje kwa sababu ambazo mimi nilizichagua na tulikubaliana naye na mtoto wangu. Kwa mwache akasome kwanza. Yaani mimi wote rafiki zangu. Amo nikikutana naye tunaongea, tunacheka, ananipigia simu akitaka jambo lake, bwana nataka kuna mpirani leo brother, nataka tiketi. Namwambia Amo basi pelekeni ya matiketi, ndugu yangu anakuja uwanjani. Tukikutana klabu tunacheka. Ali mwanangu wa Kariakoo, mtoto wa kitaa, nacheka, tunaongea. Diamond rafiki yangu binafsi, tukaa tunacheka. Hiyo ndo maisha. Mimi siwezi kuingilia magomvi. Nihusu kabisa mimi hata siku moja.
Sawa. Haji, kuna video clip ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikikuonyesha uko na Wema Sepetu, Miss Tanzania. Ile ilikuwa wapi na ilikuwaje ikawa vile?
Kwa nini usiende kumuuliza yeye?
Kwa sababu wewe mwenyewe ni muhusika.
Wewe ukamuulize yeye, mimi niulize habari ya Naida. Unaniulizaje wewe vipi umetumwa?
Kwa sababu wewe ndo
Wewe umetumwa eh? Utakuwa umetumwa. Tena nishakujua alokutuma.
nani tena Haji?
Aha, endelea. Swali lingine.
Kwanza Haji, umeonekana una mapenzi sana na watoto wa kike. That's why mwanao alivyokuwa anaenda kusoma umeumia sana. Kwa nini sasa usingefanya asome hapa Tanzania ili usiumie uendelee kuwa naye karibu? Shule zipo, vyuo vipo.
Inawezekana labda ni kwa sababu unajua sipendi kuongelea sana masuala unajua kifamilia nini, mtoto mwache asome, utamweka katika pressure mwanangu, mwache asome kwanza. Lakini nilichagua akasome nje kwa sababu ambazo mimi nilizichagua na tulikubaliana naye na mtoto wangu.